Kipindi kilichopita pa Bugo Sud, Mutoni akisindikizwa na Chuma walienda kutazama Kivumu gerezani. Kivumu anabaki akijihukumu kuhusu kifo ya mtoto wa mwenzake mkimbizi Mutoni, na anafikiri hastahili tena kuishi. Ila Mutoni pamoja na Chuma walimtia moyo na kumwambia atupilie mbali wazo ya kujiondolea maisha. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Vijana wanakuwa wengi kwenye santre ya mwalimu. Wamoja kati yao wanaanza kufikia kiasi ya kukosa namna ya kufanya mazoezi. Mwalimu anaogopa hali hiyo isilete tena mizozo kati ya vijana ambao kisha konku kiltirele wanaanza onekana kuishi kwa masikilizano. Basi mpendwa msikilizaji, unahitaji kuelewa zaidi kuhusu habari za Bugo Nord na Bugo Sud. Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Mes chers officiers, hii haiko discipline militaire. Niliandika bien kama ordre du jour ni planification ya shambulizi ya kuokoa batu benye Hodari na kundi yake ya kijeshi banateka nyara kule mupori. Nyie pale ya kuleta mawazo muko naongea sawa vile nyuki zenye ziko mumuzinga. Bi Marguerite. L'ordre.
Asante sana Komanda Kalashi. Repo.
À vos ordres.
Niko pena nikuongeleshe kidogo komanda, c'est urgent.
Bon, mimi nadhani mlishanisikia mzuri. Munisubiri nipokee kwanza kiongozi wa Bugo miniti kidogo. Kisha ndakia tuendeleshe. Niko na lazima ya mawazo ya kila mtu hapa juu ile operation réussir.
À vos ordres.
Bo, tusogele basi inga mwingine tuongelee yako Bi Marguerite.
Hakuna problème komanda. Bi Mwele tusogele ng'ambo huko. Komanda Kalashi, tunakuja hapa na Bi Mwele njoo kukuuliza kuhusu shambulizi yenyewe uliandika mu rapport yako. Angalia sasa. Wewe unaanza fanyisha mareunion na baofisier bila hata kutuambia.
Bo, unirumie kwanza, mimi sikupata muda ya kujifasiria zaidi juu ya hii shambulizi. Bon, lakini apres kusambisha makasi muda mrefu, mimi niliona kama tufanye shambulizi ya kushitukia ndio inaweza saidia kuokoa wale watu wenye biko mpori na kusambaza kundi yote ya kijeshi ya Hodari.
Komanda Kalashi, shambulizi ya kushitukia, unaona kabisa kama itakuwa solution mzuri.
Bimwele. Ndiyo.
Usisahau kama ni maisha ya watu njoko muhatari.
Ndiyo Bimwele. Lakini hivi sasa kupitia mainformation zenye makasi alinitolea, tunajua precisement na uhakika kwenye Hodari anatia kampi yake mule mpori.
Kweli?
Na daer ya lazima sana ni kuona tangu ile shambulizi ya Hodari hapa Bugo Sud, Hodari hana tena basoda wala silaha zinaweza shambulia jeshi yetu ya Bugo.
Ata vile wana hauone kama Hodari anaweza tia bale batu benye alitekaka nyara kumustari ya mbele saa ya mapambano, wala anaweza hata kubaua, na itaonekana tu sawa vile serikali ya Bugo njo yenye libauisha pari ya kubaokoa.
Bimwele na daer ile ndio natuma tuko nafanya hii reunion pamoja na haba officier yote unaona hapa. Ni juu tupange ile operation na au besoin réussir à 100%.
Ya nguvu hivi kabisa.
Komanda Kalashi, mashaka ya Bi Mwele nasikilikana kabisa. Hata na mimi niko naona kama tunaweza hatarisha maisha ya watu bengi betuko tunataka kuokoa mwa ile operation.
Ndiyo.
Bon, Bi Marguerite, Mungu basi nibafasirie kidogo.
Tunakusikiliza.
Hapa tunajua kama batu wenye Hodari na kamataka na batumikishaka mashimu ya kuchimba dhahabu kwa kinguvu. Na kampi ya Hodari iko mbali na zile mashimu za dhahabu.
Okay.
Na ndio maana mimi naweza bahakikishia kama tuko na bahati ya kuokoa wale watu wote. Na daire ndio maana tuko tunafanya hii planification na wao officier wote.
Aha.
Kama ni vile Komanda Kalashi, mimi nakusikia. Lakini sasa munafika kule. Ya kwanza ni kuambia kwanza basoda ya Hodari bote badepose silaha. Mwenye anakatala kudepose silaha njo munaweza kumfanya vya kumfanya.
Ndio.
Juu shaba yangu mie vraiment napenda ni récupérer bale bote na biko bazima. Eske tunaelewana?
Bi Marguerite, mission inaweza kuwa claire lakini realite za kuterrain ndio zenyewe zinaongozaka kazi.
Ndiyo.
Bo, mimi niko na jukumu ya kulinda batu yote. Bo, daire na mimi naelewa unahitaji tukamate batu yote ya Hodari. Me, saa hii priority yangu ni kulinda maisha ya jeshi ya serikali ya Bugo.
Kabisa.
Sababu nabo biko muhatari.
Mkubwa unasema? Mimi nakufata. Ah. Aha, sawa basi mimi nakuelewa. Ndaona giza kufanya basi nitafute solution nyingine. Ah. Sawa basi asante. Chérie Merveille.
Oui chérie.
Vraiment uniexcuse sana sikusule.
Hakuna shida.
Nilikuwa naongea na mtu kwa telefone.
Eh.
Nilikuwa nawaza kama anaweza nisaidia nipate accès kwa terrain za jeu ili vijana wengine baanze kuwa naenda kule.
Okay. Okay. Bon, ni wazo ya kuencourager chérie.
Okay.
Courage vraiment.
Merci sana kabisa. Basi hizi siku pale ku centre yangu vijana bashakuwa ba mingi sana.
Eh.
Tangu événement culturel manke ipite, bashakuwa ba mingi sana kabisa.
Ah.
Sasa bote kubankadre kulimoya, inakuwa nguvu.
Ah oui. Mimi naelewa chérie.
Ndio.
Asa anasema juu mimi naona sa vile hammalize mazungumzo mzuri.
Hata hivi ni hatari. Iko tu ananijibia kama aye, anakosa mwenye angaikie mazungumzo yetu.
Oh.
Bwana, mimi simuelewa hata kabisa.
Mm.
Japo hata anatumika pale ku département ya sport.
Mm. Mie minamfamia.
C'est vrai.
Ulaizi hata kusaidia kukitu.
Namna gani?
Eh, sini rafiki yake Kipasi.
Ah bon? Rafiki ya Kipasi hata?
Ndiyo.
Ya, sina bahati kabisa.
Hapana.
Makini désespéré tu.
Usikate tumaini chéri wangu. Eh, niko na batu be najua biko mwile domaine ya sport.
C'est vrai?
Ndiyo.
Ah bon?
Bon, ndapima bongelesha kisha ndakupatia suite.
Ah, habari ya mzuri ile. Merci sana.
Eh, mwalimu, habari ya Nelly?
Oui, chérie. Ah, iko tu pale chérie.
Ah.
Kabisa abiendeki.
Yo.
Mon bébé.
Oui, chéri.
Mimi naomba sana msamaha kupali yake.
Ah.
Vraiment ile siku benye ile alikufanyizia pale kunyumba. Ni vya mbaya sana.
Eh.
Pardon, pardon sana chérie, nakuomba msamaha kupali yake. Unisamee sana. Usisirike.
Usiofu chéri. Ile siku nilielewa tu kama iko traumatize sana.
Ah.
Nile vidonda ya ndani njo inaweza tuma anakuwa na agir vile.
Ah.
Eh.
Kabisa ile ni kweli.
Nadhani inafaa tujikaze kwa karibu yake.
Ndiyo.
Kujua nini namsumbua kwa msa tuone kama tutamsaidia namna gani.
Kwanza mimi nakumbuka hata kulikuwa wakati mmoja hivi nimtafutiaka psikologe.
Eh. Okay.
Alipima mfuatilia hali yake, alimsaidiaka sana kabisa. Akaanza kuwa mzuri.
Okay.
Hasa kwa leo hii vitu vinabadilika sana. Ashakuwa makali, anakuwa na mihali.
Ah bon.
Mpaka tena nafikia mkiasi ya kupiga na watu, maki nishaogopa kabisa.
Eh.
Niko najiuliza kabisa ataishia wapi?
Mungu. Chéri, niko hapa kwa ajili yako.
Oui. Mimi najua ile chérie.
Ndakuwa na kuunga mkono mpaka siku tunapata solution kwa ile shida ya Nelly.
Ah, mimi nakuelewa chérie wangu.
Eh.
Asa.
Mm.
Bon, mimi nawaza kose nikimpeleka Bugo Sud, kupitali ya Munganga.
Eh. Okay.
Ni hospitali kubwa sana.
Mm.
Banaweza mtunza mzuri, anaweza pona kose.
Nani wazo wa mzuri?
Okay.
Eh. Asa. Aone kama akienda tena mbali yetu si ndugu yake na marafiki yake.
Ah.
Ataweza jisikia tena kutupiliwa, kisha hali yake inakuwa mubaya zaidi.
Chérie, unasema kweli.
Eh.
Asa kama nifanya hai maraba.
Mungu wangu.
Mbona mafikiri inakuwa ya mingi?
Maraba, hizi nyama nilizipata kabisa. Mkilo mmoja mnatoka minyofu pata hapa.
Chérie, ni aiwa.
Oui bwanangu. Ni sawa kwanza.
Odeur ya mzuri nakwambia, quartier yote iko nasikia tu hiyo odeur ya mchuzi yenye uko nakalanga hapa.
Ah bon, basi njo mzuri vile.
Nakwambia. Nilijua kuna kutupigia tu vitu ya mzuri mzuri. Ndio na mimi nikasema acha nilete hivi itatusaidia kushusha hii mchuzi yenye uko nakalanga hapa.
Ah, wow. Asante sana bwanangu.
Bo, mimi najua kama kufurahiaka comportement yangu ya ile siku wakati nilifungaka mlango nikaenda na bila kukulaga, ha? Chérie, unisamee chérie wangu vraiment unisamee sana.
Sheri, uko najua kama siwezi kukosea adabu, Ile siku nilipendaka tu nikupatie shauri juu tuweze fanya maproje zetu mzuri. Me ukanisikia mbaya.
Unihurumie mon cœur, sijui hasira ilipandaka sijui kwenye ilitokeaka nikashinda na kujicontrôler. Pardon sana vraiment. Siwezi penda hii ambiance yenye tuko nayo mwa hii jamaa yetu ipotee tena.
Sawa sheri, nishakuhurumia. Si unajua tu kama wewe njo mie, Niwakusirikia maana najisirikia.
Merci mtu yangu wa confiance. We, sema mon fils.
Papa, pardon kidogo. Ko mgeni anafika msalon akose ungelenda msemesha kia kutafuta.
Mgeni?
Ndio.
Anatokea wapi ni nani?
Ni ule rafiki yako kanjo Maître Kipasi.
Eh, Petit, mimi naweza kukumwambia kama niko ndani.
Ndio nishamwambia gizi yuko humu, yuko mule mafiga namba.
Mama, ona sasa venye unafanya Petit. Hapa vitu vinakuwa nguvu. Na unamwambia niko mafiga. Okay, fanya hivi. Uende mwambie kama ulikuwa unawaza niko mafiga lakini nishatoka zamani.
Ah, papa mbo pale natoka sa pumbafu sasa.
Aye.
Nilikuwa nishamwambia gizi yuko humu.
Maraba, mbona sielewa eti unaweza kuwa gêné kuona rafiki yako baba Papi, Kuko shida?
Oh. Sema pole pole mapapi. Oh, mapapi, ongea pole pole asijue kama niko humu ndani. Eh? Asijue kama niko mafiga.
Mbona vinakuwa haya hivi Mungu wangu? Kama nifanye haya.
Makubwa hii.
S'il te plaît Hodari. Wapi kwenye unanibeba?
Pita mbele di.
Angalia, mimi navala kaputula na kasengle tu.
Mauzi gani kwa nchi yako?
Hodari, wewe ndio wa kwanza maisha yangu nanitembeza na sivale viatu. Na mimi beko na ntobola Hodari.
Na bado utasikia habari yako. Pita kule mbele di.
Wala haiko Hodari njo mwenye niko nasemesha Mungu wangu. Hodari, si mimi umo unafunga macho moshe. Hodari, siko nenda nitundika.
Utasikia habari yako.
Nini mnakuwa lako?
Na bado. Oh, Ndeko. Kumbe vinyo batretre wanaogopaka kifo.
Hodari.
Sina wakati ya kupoteza di. Sina wakati ya kusesa kutundika.
Mateso gani unanitia amo moshe?
Nilikwambiaka kama utateseka. Na leo mimi nataka kuanza nikuonjeshe kidogo. Di, nasema mfungule macho.
Hodari, manake unanitembeza hii mwendo yote migulu chini na mimi navala kaputula na sengle mbele ya bapeti yote.
Acha mauzi yako di.
Ce n'est pas sérieux mon cher.
Ndeko. Unasema mimi siko sérieux kabisa. Unasikia ya juu ya kaputula, si vile? Nisema kutosha manguo yote njoo uone. Mimi naona vile ya comprendre. Lakini naamini kama kisha hii entraînement yenyewe utafanya sasa hivi, utaona mimi niko nani na utajua kama niko sérieux.
Entraînement?
Mimi nakwambia.
Mais Hodari, banaume ni kuongea mon cher. Rudisha kwanza filme nyuma Hodari.
Ale ale.
Kusudi unipitishe mwi vyote vyako unanipitisha mbele ya hapa peti. Sababu vyenyewe nilishakufanyia.
Mimi nakwambia mabaya moya tu inavunjaka mema yote na inarudisha kuzero.
Ah bon?
Trahison yenyewe unanifanyia Ndeko.
Bon, Hodari, kama utaniua, uniue.
Utasikia habari yako leo.
Lakini ujue kama na weye hautaishi na amani. Juu tangu niko kiongozi wa Bugo, mie njo mwenye nakupatiaka kila kitu.
Na kisha
Najui kikundi ya kijeshi kwe gisi iko. Ni mie. Ulikuwa mfungwa sana niko mgonjwa Irusangi.
Shia.
Nikafanya yangu yote nikutoshe mu prison kabambi ya Bugo. Na unajua vile Hodari.
Ah bon? Ndeko, unajua kama unaletea makelele sana. Unajua bisirani yenyewe niko nayo mie. Eh? Unajua nilipoteza basoda ngapi mwa ile vita bucheze yenyewe nilitiaka kako. Una batu yangu ngapi walisha? Na silaha ngapi ilipoteaka? Unajua ile?
Mais mon cher, basi ile ndio naweza tuma
Funga kinywa yako unasema di. Oh, sunaongea na Margarita. Umwambie kia kwa hapa.
Hodari.
Sunaongea naye.
Hodari.
Ale mfanye mbio jua isitoke nao Ndeko yafanya entraînement. Msambarishe ile mabika yote fasi kwenye mtamkimbizia. Ndeko nataka pata formation militaire sasa.
Hodari.
Ujue kama maisha ya pori ni nini?
Mama.
Ale Ndeko anza.
Hodari, pardon. Bapeti yangu.
Hey! Tunaingiliwa! Hey, tunaingiliwa! Position! Position!
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Merve, rafiki ya mwalimu, kisha kuelewa hali ya Neli ambaye anasumbuka na vidonda vya ndani, aliguswa na hali hiyo. Merve alionyesha mwalimu nia yake ya kutafuta namna gani anaweza kusaidia Neli. Je, mui hali ambayo Neli anakuwa amo ya hasira, kushambulia kila mtu na kuona kila mtu hatari kwake, namna gani mwalimu na wengine wanaweza kumsaidia kikamilifu?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.